La Yesu, wagonjwa ukawaponye. Tunahitaji neema yako, amani yako e Bwana ikatawala ibada hii. Bariki hata mtumishi wako atakayesimama, tunamkabidhi kwako e Bwana. Ninakataa, ninaharibu kila mipango ya adui inaweza kujidhihirisha hapa, ikanyamaza kimya. Yesu, tena miujiza, neema yako tukaione. Baba, asante kwa sababu umekubali na umekwenda kutuhudumia, na yote Bwana atakayotendeka yakawe ni kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ninakutukuza, ninakuheshimu Roho Mtakatifu kwamba utatubariki na kila mmoja akamwone wema wako.
Ukisema umesema, Mungu wa Eliya. Ukisema umesema.
Kuzima simu zao zenu, tafadhali zima ili usije ukawa sababu ya kusumbuka. Lakini wale wenye watoto, hebu kaeni na watoto wenu kwa karibu, tayari kwa kuwahudumia pale wanapohitaji. Na kwa sababu hiyo, ninaamini ya kwamba Roho wa Bwana yuko katikati yetu sasa, anahitaji sana roho yako apate kuiburudisha kwa upya siku ya leo. Na hivyo basi, naenda kumwalika mtumishi wa Mungu, anaenda kunena asubuhi ya leo. Wakati anakuja, hebu mshangilie Yesu kwa makofi makubwa sana. Mungu Baba uishie milele, uketie mahali pa juu, asante kwa kuwa asubuhi ya leo wewe ndiwe uliyejua ya kwamba mtumishi wako atakwenda kusimama mahali hapa. Nami Baba namweka mikononi mwako nikiamini ya kwamba yeye ni chombo, yeye atakwenda kutumika kama chombo. Wewe Baba ukatumike ndani yake. Nina hakika ya kwamba maneno yake yamekwisha kunyamaza sasa, nami naalika ya kwako Bwana yakatiririka kupitia kinywa chake asubuhi ya leo. Baba, mfunike, mlinde, mwongoze, aanze na amalize salama kwa uweza wako, nikiwa kinyume na hila za adui, nikivunja na kuharibu kila kazi inayosimama kinyume na neno la leo likashindwe. Navunja na kuharibu roho ya kupinga, roho ya usingizi, la ulegevu, roho ya mawazo yaliyo nje na neno lako yakashindwe, bali Mungu wa uzima kaonekane katikati yetu. Heshima na utukufu ni vyako Baba, kwa kumesikia na umetenda, katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu yeye ambaye ndiye sababu ya uzima huu tulio nao. Tunamshukuru Mungu kwa afya, tunamshukuru Mungu kwa neema ya wakati huu mwingine ili tuweze kusikia maneno yake. Niliyoko mbele yako naitwa Melaki Ntomoka. Kwa wageni unaweza ukaandika hivyo, Melaki Ntomoka. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa na wiki tangia nilivyoambiwa kusimama madhabahuni, nikawa nawaza naongea nini, na jaribu kujitahidi kupita kwenye maandiko ili nipate neno la kuleta mbele zako, na hapa ndiyo hatima ya maneno ambayo Mungu alinionyesha. Naweza nisiongee na watu wote pengine kwa maana ya neno kuwahusu, lakini bila shaka halitakosa mtu ambaye linamhusu direct, kwa sababu Mungu anapoleta neno ndani ya mtu si kwa bahati mbaya, ni ili liweze kumhudumia mtu fulani ama watu kadhaa katikati ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo tutakalokwenda kujifunza ama kuona ni neno la kutia moyo. Kichwa cha somo kinasema usiogope, maisha yamegawanywa ndani ya muda. Usiogope, maisha yamegawanywa ndani ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maisha na mazingira uliyoyafikia ni mazingira tu ambayo umeyafikia, lakini maisha bado yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema maisha, tunazungumzia kila jambo ama kila namna yoyote utakayobahatika kuitenda, kuifanya tangu pale unapozaliwa, yaani kila kitu, sehemu yoyote utakakokwenda, usiku, mchana, yote hayo kwa ujumla ndiyo maisha. Na maisha hayo Mungu ameyagawanya katika vipengele tofauti na muda tofauti kulingana na nyakati na majira. Kwa hiyo yatakuwa tofauti pengine kulingana na muda Na namna Mungu atakavyokuwa ameyapanga kwa wakati husika. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie kitabu cha Mhubiri 3 mpaka 8. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nitasoma kama watu mmefika, twende pamoja. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheka, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kulalua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu Suleiman kwa kadri ya hekima aliyopewa na Mungu na kwa umri na uzoefu aliokuwa nao katika maisha, akiongozwa na Roho wa Mungu aliyekuwa ndani yake, aliandika kitabu hiki cha Mhubiri kuleta mrejesho wa namna alivyosoma maisha na akayaona, akaona changamoto, akaona furaha, akapita katika mazingira yote kwa kadri ya hekima yake. Ukikisoma hiki kitabu utaelewa. Ukisoma hii sehemu tuliyoisoma ni kama mstari mmoja, ingawa ni mistari mingi kwa maana ya 1, 2, 3, 4. Lakini ukiangalia, ukianzia ile mstari wa kwanza mpaka wa mwisho, huoni mstari au kifungu ambacho kimeishia na nukta, ikiwa na maana kwamba mstari mkuu ni kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Ni kama angeandika kwamba kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Angeweka kwa mfano, kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna yaliyopandwa, kuna wakati wa kukusanya na wakati wa kutawanya, kuna wakati wa A, B, C, D kama alivyoonyesha mtumishi wa Mungu hapo kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunachojifunza ni kwamba katika yote aliyoyaandika hapa ameonyesha pande mbili, kwamba katika maisha hatutopita katika mazingira tu ya furaha, tutapita mazingira mengine magumu. Mtu atazaliwa, watu watashangilia, wataimba, atakuwa anakumbuka wengine wanafanya sherehe za happy birthday mara kwa mara, lakini bado mtu atatakiwa kujua kwamba kumbe upo wakati mwingine wa kufa. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo yale yote happy birthday zote zilizofanywa na sikukuu nyingine ambazo ulizifanya, furaha, heshima, kila kitu kilicho chema ambacho ulikipata, ikifika siku ya kufa unakuwa umefika mwisho. Lazima watu sura zibadilike, walie, waangushe machozi, wasikitike kwa kadri wanavyoweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutakwenda kuangalia kwamba Mungu anayafanya haya yote ili mwanadamu aweze kujifunza. Ukisoma hapo chini, mtumishi wa Mungu Suleiman anasema Mungu ndiye anayeyafanya hayo mambo kwa mujibu wa mtumishi wa Mungu. Lakini ukienda ile hiyo hiyo Mhubiri 7:14 utaona alipigia mstari na akatoa maelekezo fulani mtumishi wa Mungu Mhubiri Suleiman kwamba siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri. Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili ili mwanadamu asipate kujua neno lolote litakalofuata baadaye. Siku ya kufanikiwa ufurahi Na siku ya mabaya ufikiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kufikiri utafikiri nini siku ya mabaya? Maana kuna kufikiri kwa aina nyingi. Unaweza ukafikiri siku ya mabaya, wengine wanafikiri kwamba sasa mabaya yamefika na mimi ni bora nife. Wapo watu mara nyingi unasikia wamejinyonga, mtu mwingine ameamua kuua watoto, mwingine ameamua kufanya tukio ambalo ni la ajabu kwa sababu amefika wakati wa huzuni, akafikiri akafikiri kwa makosa. Ukisoma kitabu cha nabii Isaya pale mwanzoni kabisa, kuna sehemu Mungu anasema punda anamjua bwana wake, ng'ombe anajua sehemu anakoishi na nini. Naweza nisinukuu ilivyo, lakini watu wangu hawajui, watu wangu hawafikiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna andiko linalozungumzia kuhusu kufikiri, kwamba watu wake Mungu anasema hawafikiri. Naomba nisome ile Isaya 1:2, naomba nianze 2:2 peke yake. Ng'ombe amjua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huku nyuma tumeona siku ya matatizo kufikiri.